Beki la kutisha la tua Yanga. Imefahamika kuwa Yanga imefikia mwafaka mzuri wa mazungumzo na beki mpya raia wa Mali Mamadou Doumbia mwenye umri wa miaka 27 anayechezea klabu ya Stade Malien inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo. Yanga Jumatano ilitangaza kufunga usajili na wachezaji wawili pekee katika dirisha hili dogo litakalofungwa siku ya Jumapili saa 5:59 usiku. Wachezaji hao striker na beki mmoja wakati wote wenye uwezo na uzoefu mkubwa wa kucheza michuano ya kimataifa wanashiriki msimu huu. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion kuwa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa beki huyo mwenye kiwango bora hivi sasa. Bosi huyo alisema kuwa wamefikia hatua ya kukamilisha usajili wa beki huyo kutokana na uzoefu wake wa kucheza michuano ya kimataifa ambaye yupo katika kikosi cha Mali kinachocheza CHAN. Na nukuu alichokizungumza: tayari viongozi wa Yanga wameshakamilisha mazungumzo na beki mpya wakati raia wa Mali Doumbia baada ya kufikia mwafaka mzuri. Ni suala la muda pekee kwake kutambulishwa, kwani ni beki mwenye uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa. Hivi ndiye nahodha wa kikosi cha Mali kinachocheza CHAN. Ujio wake unakwenda kuimarisha safu nzuri na ubora wakati tukijiandaa na michuano ya kimataifa ambayo tutacheza kombe la shirikisho Afrika, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa, na nukuu maneno yake: usajili bado hatujafunga, tunafunga kwa kuwasajili wachezaji wawili pekee. Wachezaji hao ni mshambuliaji mmoja mwenye kiwango bora cha kufunga kama alivyokuwa Fiston Mayele na beki mmoja wakati wa viwango vya juu. Beki huyo wakati tutakayemtambulisha ni Bala, kwani ana uwezo wa kufunga mipira yote ya vichwa hasa ya kona, alisema Ali Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.